Na tutapita sasa katika kurasa za magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito. Tukiangazia magazeti ambayo yametufikia hapa studio, nalo gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Mwananchi na gazeti la Bingwa.
Mimi nina gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Habari Leo. Habari kuu, Chadema yasusia matokeo Monduli, yasema ni ubatili mtupu. Kura 6,500, hao wapiga kura walipanga foleni wapi? Habari kamili ni ukurasa wa pili. Na kwenye habari picha ndivyo kama alivyosema Faraja, ni picha hiyo ya askari katika hafla ya kupongezana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Habari nyingine, matumizi ya dawa za kulevya yapungua 90% nchini, ikiendelea katika ukurasa wa 3. Yaliyomo ndani, petroli ya ua yateketeza ni Saidi Mbonde mwenye miaka 20 mkazi wa kijiji cha Chapita kata ya Mingumbi wilaya ya Kilwa mkoani Lindi amekufa kwa kuteketea kwa moto. Ikiendelea katika ukurasa wa 4 ya katika yaliyomo ndani. Ukurasa wa 4 pia, watumishi elimu afya kupewa motisha viwanja. Katibu mkuu TAMISEMI wacharua maofisa elimu. Na katika michezo, kisa uchaguzi Simba kuzuiwa. Kwa hiyo kama tulivyosikia katika taarifa ya habari pia tumejua sababu ya uchaguzi wa Simba kuzuiwa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe, habari kuu kisa uchaguzi Simba kuzuiwa, katiba fedha za fomu miongoni mwa sababu, TFF yakiri. Yanga yasema kila mechi sasa ni vipigo tu, na akaunti imefunguka. Ni habari picha hiyo ni Cristiano Ronaldo akiwa kifua wazi akishangilia na wachezaji wenzake wa Juventus baada ya kuifungia timu yake mabao mawili na kuiwezesha kuibuka na ushindi wa 2-1 kwenye mechi ya Serie A dhidi ya Sassuolo juzi. Hiyo ni mechi ya kwanza Ronaldo kuifungia timu hiyo katika 4 alizocheza Serie A. Habari kamili ni ukurasa wa 30. Faraja.
Haya, nilikuwa najaribu kutafuta mapigo ya kusoma hii headline.
Na nani Saidi ananiambia hapa ni Serie A.
Serie A.
Ehe.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo
Wewe ulikuwa umesema Serie B au?
nimesema Serie ni Serie A.
Ni Serie A. Haya. CCM Mungu anawaona.
Hiyo ni Tanzania Daima.
Limeandika gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Ushindi wao waibua maswali, polisi wambeba juu Makonda, wamwagia soda. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 4. Wachungaji wadai 60,000 kuwaomba kuwaombea watafuta kazi. Umenielewa? Wachungaji wadai 60,000 kuwaombea watafuta kazi.
Wachungaji wanaomba shilingi 60,000 kwa watu.
Aha.
Wachungaji wadai 60,000 kuwaombea watafuta kazi.
Yaani wewe
Aha, yani kama unatafuta kazi unampa 60,000 anakuombea ili upate kazi.
unapigwa upako.
Sasa 60,000 unaitolea wapi wakati bado hujapata kazi?
Wewe unaweza ukakopa ukatafuta popote.
Inanikumbusha anyways, inanikumbusha kitu kimoja, niliwahi kuombwa rushwa katika harakati za kutafuta kazi katika maisha yangu. Nikaambiwa nitoe hela shilingi 400,000 kwa sababu ningepewa mshahara mnono. Kwa hiyo kabla ya nitoe ile rushwa ili nipate chance ya kufanya interview. Sasa nikajiuliza, 400,000 mimi ndo naitafuta katika harakati zangu za kuomba kazi. Naitolea wapi 400,000 ya kukupa wewe? Na in case nikifeli hiyo 400,000, si tunaweza tukauana mjini hapa. Nikamwambia baba, haikuwa riziki yangu, haina haja ya kulazimisha sana.
Wengine wamerahisisha, anakwambia tutakupa kazi lakini mshahara wa kwanza wote wangu.
Angalau hiyo kidogo rushwa hiyo, angalau kwamba
Ala, wewe vipi? Sasa utaishije sasa?
nina uhakika niko katika kazi ile.
Unaendaje kazini na kurudi nyumbani?
Kwa hiyo hata ile wanaita unani manipulate. Kwa hiyo hata mimi nikiingia katika kazi nikasaini mkataba, nina uwezo kama niko very smart, nina uwezo na kugeuka.
Unanigeuka. Kazi haitaenda.
Yes. Naacha, lakini tayari mshahara wa kwanza nimeuchukua.
Sasa acha ubabe. Haya, hayo ndio yamejiri katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Lakini elimu ya dawa za kulevya sasa kufundishwa shuleni. Serikali ina mpango wa kuingiza somo la dawa za kulevya shuleni.
Safi sana.
Bila shaka inapaswa iwe sehemu ya somo. Kwa mfano maarifa ya jamii hivi inaingiwa mle katikati hivi, Lakini sidhani kama itakuwa somo kamili lenyewe.
Safi sana, hiyo safi sana.
Haya, Chadema ataja sababu kushindwa uchaguzi. Pemba afungwa miezi 12. Jean Pierre Bemba afungwa miezi 12. Ukurasa wa 19, 13 huu wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, utaipata kwa kina habari hiyo. Vituo vya ukaguzi mbioni kupunguzwa, na mhandisi Iyombe atamani kuacha kazi. Pole, nini kimetokea? Haya, katika ukurasa wa mwisho kubwa lilopewa uzito hapa, Masudi Juma kubaki da tena. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima. Hawa wa Diamond yuhoi kitandani.
Naam, na kwa sasa nishike gazeti la Habari Leo. Na nchi za East Africa zaonywa mvua kubwa yaja. Faraja, umesikia? Mvua kubwa yaja. Kule unakoishi naomba ufanye utaratibu.
Nihame au nifanye nini?
Ukurasa wa pili. Nimekutaarifu tu ili safari zako za kazini
Nijipange.
ziwe nzuri. Habari picha ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akifungua mkutano wa 28 wa mwaka huu wa vyombo vinavyopambana na biashara ya dawa za kulevya kutoka nchi za Afrika kwenye kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere. Tanzania dhibiti dawa za kulevya kwa 90%. Tanzania tumeshaanza mikakati hiyo na kwa kiasi kikubwa tumedhibiti matumizi ya dawa za kulevya. Waitara Kalanga wafichua siri ya ushindi. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Utandikaji reli SGR waanza. Habari ikiendelea ukurasa wa 4. Wapinzani Rwanda wamkubali Rais Kagame, ikiendelea katika ukurasa wa 2. Na TFF yaingilia uchaguzi Simba. Habari kamili ni ukurasa wa 25. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo, TFF yaingilia uchaguzi ni Simba. Habari ikiendelea kutoka ukurasa wa kwanza. Kagere mchezaji bora August, habari kamili ni ukurasa wa 23. Sare yaiweka pabaya Rayon. Kipchoge avunja rekodi Berlin. Hiyo ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo. Faraja.
Haya, CCM Chadema parulana limeandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa mbele. Sugu Msigwa walia rafu Chadema yadai haukuwa uchaguzi, ndio maneno yao. Habari hii kwa kina katika ukurasa ndani wa gazeti la Mwananchi. Polepole atambia utendaji wa JPM, wachambuzi wataja sababu. Habari picha ni Makonda akiwa juu akibebwa na maaskari polisi Dar es Salaam. Lakini pia kuna takwimu hizi zikionyesha kura 77,795 ndio idadi ya kura alizopata Mwita Waitara na kushinda ubunge wa jimbo la Ukonga kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mdogo uliofanyika hiyo juzi Jumapili. Na 65,714 ni idadi ya kura alizopata Julius Kalanga na kushinda katika ubunge jimbo la Monduli kwa tiketi ya CCM katika uchaguzi mdogo huo uliofanyika huko juzi. Na 90,478 ni idadi ya kura alizopata Waitara zilizosababisha ashinde tiketi ya ubunge jimbo hilo kwa tiketi ya Chadema katika uchaguzi uliopita uliofanyika mwaka 2015. Unaipata tofauti eh? Zimeshuka kidogo. Lakini kwa Arusha huko Monduli kura 35,124 ni idadi ya kura alizopata Kalanga zilizosababisha ashinde katika kiti cha ubunge jimbo hilo kwa tiketi ya Chadema katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25, 2015. Umeipata tofauti? Manake Waitara ameluzi kidogo, Kalanga amepanda sana ukilinganisha na uchaguzi uliopita. Haya, jipya laibuka sakata la nguo za ndani za mitumba nchini. Utakumbuka zilipigwa marufuku, sasa limeibuka lingine.
Nakumbuka
Sasa ni lipi hilo?
kwamba
Katika ukurasa wa 3 yapo kwa kina hayo. ICC yamhukumu Bemba kutumikia kifungo cha miezi 12 na Lukuvi aanza na bibi aliyemlilia Rais Magufuli huko Bunda katika masuala ya ardhi.
ardhi.
Ameenda pale, nimeona anagawa tu, chora hapa, anzia hapa, huyu apate viwanja viwili, wewe utoe ushirikiano, kuisha habari, kesi imeisha. Katika ukurasa wa mwisho kilichoiponza Yanga kwa stand hiki hapa kimeelezwa na Salah Mbappe vitani Ulaya leo.
Na saa 120 kuipeleka Taifa Stars AFCON. Habari hizi kwa kina katika ukurasa mwisho gazeti la Mwananchi. Ni haya.
Nikimalizia na gazeti la Mwanaspoti, Yanga yashika mtu uchawi, Zahera amkingia kifua Kindoki, mastaa watatu watimuliwa, Msimbazi watibua tena kwa Masud, Niyonzima juko moto, Juuko moto, Kitenge aivuruga Yanga, kamati Simba ya tema mshiko, Neymar aonywa mapema Anfield. Hizo ndizo habari katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti, tunajua Neymar akaonywa mapema Anfield. Hivyo ndivyo alivyoandika gazeti la Mwanaspoti. Na Bailey ajiandaa kuondoka, Arsenal na Spurs za mtega katika tetesi za mastaa, ikiendelea katika ukurasa wa 11. Nimemaliza hivyo Faraja.
Haya, bingwa ninalo hapa. Mo amaliza beef Mbelgiji na Juma. Sasa mambo moto, Msimbazi, Yanga na beki yao chochoro wakaichonjo. Haya. Baada ya kuipiga hat-trick, Kitenge aitaka Yanga, asema mkataba wake haumbani kutua Jangwani. Atamba akicheza na Ajib Ngasa atapiga mabao. Uchaguzi wa Simba wapigwe stop katika ukurasa wa pili, yamefafanuliwa kwa kina. Haya, ni hayo. Na katika ukurasa wa mwisho, hii ni hofu. Mata awagwaya wapinzani wa Man United ligi ya mabingwa, ndio habari iliyopewa uzito. Na Arnautovic hatarini kuikosa Chelsea. Habari hii ndio kubwa pia katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Bingwa. Ni hayo, tunafika mwisho wa mapitio magazeti.